Asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena mzuri sana ambao Mungu ametujalia, ametupa neema tena kwa ajili ya kukaa mbele zake. Haleluya. Si ni kwa neema ya Mungu jamani. Ingekuwa ni kwa nguvu zetu tusingaliweza, kwa sababu hii dunia na upinzani uliopo na kila kitu hatuwezi kwa nguvu zote, lakini tunazo nguvu ndani ya Kristo Yesu. Tunaye mtetezi, naye ni Yesu Kristo anayetutetea kila itwapo leo. Amina. Wengine hawajaamka, wengine wameamka lakini wako hospitali, wanapita katika changamoto mbalimbali. Wengine wapo wanatembea, wanaingia na kutoka, lakini wanapita katika changamoto nzito nzito. Lakini mimi na wewe, Mungu ametupa neema. Hata kama tunapita katika changamoto, tunalo tumaini ndani ya Kristo Yesu. Na hakika kwa wakati wake Mungu yeye mwenyewe anakwenda kutenda jambo jipya katika maisha ya kila mmoja wetu. Na ndio maana tunaanza vizuri tukijikita katika kuelekeza mioyo yetu kuweza kuelewa na kuweza kujua Mungu wetu anataka tuenende vipi katika kipindi na katika nyakati kama hizi, katika nyakati za uovu ambao umekithiri, katika nyakati za mema kubadilishwa kuwa mabaya na yale au mema kubadilishwa kuwa kama ushamba, na yale mabaya kubadilishwa kuwa kama ni mema, ama yale mabaya kubadilishwa kuwa kama ni ujanja katika dunia ya leo. Haleluya. Basi mimi ninakusihi, wacha mema yabaki kuwa mema kama ambavyo neno la Mungu linatuambia, na mabaya ama dhambi ibaki kuwa mbaya machoni petu kama vile neno la Mungu linavyotuambia. Tusienende kama joto ya dunia hii inavyokwenda, bali sisi tukashike kweli ndani ya Kristo Yesu. Na mwongozo wetu ni neno la Mungu, mwongozo wetu ni Roho Mtakatifu anavyotufunulia neno la Mungu. Basi tusimame hapo, tusitetereke, na Mungu atakwenda kutusaidia, na tutauona wema wa Mungu na tutaona nguvu za Mungu katika kipindi kama hiki, kwa namna ambavyo Mungu atatujalia. Haleluya. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kabla hatujaendelea mbele, twende tukaombe Mungu, tukamshukuru Mungu kwanza kwa wakati huu, alafu twende katika kulisikia neno la Mungu sawasawa na vile ambavyo anataka tulielewe, alafu twende katika kuomba. Ni matumaini yangu kwamba kwa wale ambao wameweza kuingia katika mafungo wameingia, lakini nina matumaini pia kwamba tumeingia katika maombi ya kuomba rehema na toba kwa ajili ya kupiga chanzo chochote, au kwa ajili ya kumwomba Mungu atusamee kwa ajili ya uhalali wowote ambao adui alikuwa ametukamata kwa uhalali na hivyo kusababisha hatua zetu kufungwa. Haleluya. Ama nyayo zetu kufungwa. Hatua zikifungwa unatembea vipi? Unategemea kwamba utatoka hatua moja kwenda hatua nyingine kutumia miguu yako, lakini sasa hatua zimefungwa katika ulimwengu wa roho, utakwenda vipi? Na ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Ukishinda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utashinda. Ukishindwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utashindwa pia. Sasa ndio maana tukaingia kumwomba Mungu aturehemu, hata kama sisi hatujakosea, basi yamkini iko dhambi yenye uhalali, uko uovu ambao una uhalali, kuna kifungo ambacho kina uhalali. Ndio hapo tukamwomba Mungu akaturehemu na akatusaidie ili tuweze tukafunguka kutoka katika hiyo hali mbaya katika jina la Yesu, ama kutoka katika vifungo hivyo katika jina la Yesu. Twende tukamshukuru Mungu wapendwa. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya kibali na neema, asante kwa ajili ya uzima Bwana, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya neema ya wokovu, asante kwa ajili ya neema ya kuwa hai, asante kwa ajili ya neema ya kuendelea kutafuta jina lako, kuendelea kukuishia wewe Mungu. Yote ni kwa neema Bwana, wokovu ni kwa neema. Tunakushukuru na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, na kushukuru kwa ajili ya dada huyu, na kushukuru kwa ajili ya kaka huyu, mama huyu, Kijana huyu. Ninakushukuru Mungu, ninasema asante katika yote Bwana, wewe umekuwa msaada kwetu, tuna kila sababu ya kusema asante. Asante kwa ajili ya mataifa yetu, asante Mungu kwa ajili ya familia zetu. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Ni wewe pekee Bwana ndio unayetutetea kila itwapo leo, tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu. Basi majira haya tunakuja mbele zako, tunanyenyekea, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana, kila namna ambapo tumekukosea na kwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, ninaomba uturehemu. Omba mpendwa, usinyamaze kimya. Ninaomba ukaturehemu, ninaomba ukatusamee Bwana, naomba ukaoshe dhambi zetu zote, ukatutakase Bwana, chochote ambacho unatuangalia na yote ambayo yanakuwa ni mashtaka, ambayo yanakuwa ni machukizo mbele zako, ninaomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, ninaomba ukaturehemu na kutusamee, maana tumekukosea Mungu, tumekukosea muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua. Ninakusii Bwana ukapate kwenda kuturehemu, ninakusii Mtakatifu ukapate kwenda kutuosha. Wewe ni mtakatifu na wote wanaokuendea inatupasa tuwe watakatifu. Ndio maana sasa ndiposa tunakuja tukiomba rehema, tukiomba toba, tukiomba msamaha Bwana, tukiomba ukatutakase, tukiomba Bwana ukatuoshe kwa damu yako, tukiomba Bwana ukatutakase, ukatakase mawazo yetu, ukatakase fahamu zetu. Yamkini muda mwingine Bwana tunajitahidi kuenenda vizuri, lakini mawazo yetu yanatuangusha kwa sababu tunajikuta ya kwamba tunawaza yaliyo mabaya, tunawaza yaliyo kinyume na mapenzi yako. Tunakusii Mungu ukaturehemu katika udhaifu wetu, tunakusii Bwana ukaturehemu katika kila mahali ambapo tunaanguka. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana katika jina la Yesu. Tunanyenyekea Mungu mbele zako, maana umesema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na utatusafisha na udhalimu wote. Bwana tunakuomba ukatutakase, ukatusafishe na udhalimu wote, ukatutakase na uovu wa kila namna katika jina la Yesu. Basi majira haya tunakualika Roho Mtakatifu, huku tukienda kinyume na nguvu zote za giza, vizuizi vya maombi, vizuizi katika maombi, vizuizi katika anga la maombi, ninavipangua kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaangusha chini falme zote, mamlaka na kila uharibifu zinazoinuka kinyume nasi, zinazoinuka kinyume nasi tunavyoingia katika maombi, zinazoinuka kinyume nasi tunavyokuwa katika harakati zetu za kila siku, katika jina la Yesu tunasambaratisha hizo nguvu za giza, tunasambaratisha kwa damu ya Yesu. Tunapangua Bwana kila vizuizi, tunapangua kila uharibifu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunapanga malaika sasa wakapate kwenda kutawala, wakapate kwenda kusimama katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tunakuomba ukapate kwenda kutawala. Roho Mtakatifu tunakuomba ukapate kwenda kusimama katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ukatusaidie kwamba, maana sisi wenyewe hatujui kuomba vile tupasavyo, lakini wewe ndio unatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Karibu Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya muda huu. Tunasema asante Bwana, asante Mungu wetu, ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Amina mpendwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine njema, ni wakati mwingine mzuri ambao Bwana ametupa tena kwa ajili ya kusogea mbele zake, ni kwa neema. Ni wiki ya mwisho ya Januari 2026 na ni vema tukaendelea sana kusimama imara ndani ya Kristo Yesu ili tuweze kupokea mahitaji yetu yote kutoka kwake na wala kusiwe na kitu chochote kile cha kutuzuilia. Haleluya. Nina imani kila mmoja wetu amepata muda wa kuingia katika toba sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa wale ambao wamefunga na kwa wale ambao hawakufunga kwa sababu, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mbalimbali. Basi ninaamini kwamba wote tumeingia katika mafungo na kuingia katika maombi kwa ajili ya kuomba rehema kwa namna yoyote ambapo kumekuwa na mlango kusababisha hatua zetu kufungwa leo, ili leo tusiweze kufika katika lile kusudi ambalo Mungu ametukusudia kufika. Amina. Tunafunga hivi ama tunaomba rehema hivi, tunanyenyekea kwa Mungu ili kwamba leo tukapate kwenda kuingia katika maombi ya kufungua nyayo na kukomboa hatua zetu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amina. Tukisoma neno la Mungu, twende tukasome neno la Mungu hapa, tukasome kile kitabu cha Wagalatia. Tufungue Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5. Wagalatia 5. Tufungue kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 5 mstari wake wa 7. Haleluya. Sura ya 5 na mstari wa 7. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Aha.
Tukisoma tena neno la Mungu katika kile kitabu cha Yohana, tufungue kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 44. Neno la Mungu linasema hivi: akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Nitasoma tena. So, Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 44. Neno la Mungu linasema, akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Kumbe unaweza ukapiga mbio, lakini pia kumbe unaweza ukakutana na vizuizi katika mbio zako, ukajikuta ya kwamba unashindwa kufika kule ambako ulitakiwa kufika, ukajikuta ya kwamba unashindwa kumiliki kile ambacho umetakiwa kukimiliki. Amina. Unapiga hatua lakini kumbe unazunguka hapo hapo. Tulisoma wiki iliyopita kwamba unajikuta unazunguka hapo hapo. Ndio posa pale akamwambia kuzunguka mlima huu sasa inatosha, eh? Unadhani kwamba unakwenda, kumbe unazunguka sehemu moja. Haleluya. Tumeambiwa kwamba katika nyayo zetu tunamiliki, si ndio? Unapita unamiliki, unapita unamiliki, lakini unajikuta ya kwamba unatembea lakini hakuna chochote, haumiliki chochote kile. Unajikuta kwamba mazingira yale yanakumiliki wewe, yanakutesa sasa, yanakuwa ni mateso kwako badala ya wewe kuyamiliki mazingira, maana nguvu zote Mungu ametupatia sisi wanadamu. Haleluya. Lakini dhambi ndio ambayo imekuja kutuondolea sasa ile nguvu ambayo Mungu ametupatia. Haleluya. Kwa sababu Mungu tunayemtegemea ni mtakatifu. Kama Mungu tunayemtegemea ni mtakatifu, sisi tukaanguka katika dhambi, je, ataendelea kutupigania? Hapana. Tutajikuta kwamba tunakosa, tutajikuta kwamba zile privilege ambazo tulitakiwa tuzipate ndani ya Kristo Yesu hatuzipate, kwa sababu hiyo tu tumetoka katika ile njia ama katika ile kweli yake. Amina. Na ndio maana tunataka tufanye maombi ili hatua zetu zikapate kwenda kufunguliwa. Na ndio maana tukaingia katika maombi ya kusema ya kwamba twende tukamuombe Mungu aturehemu, eh? Tusije tukahukumu tu tukasema ya kwamba ni hiki na kile, lakini yamkini sisi wenyewe tuna sehemu ambayo tumechangia mpaka kuweza kufika katika vifungo ambavyo vimetufunga leo. Kwa hiyo tusije tukajihesabia haki, twende mbele za Mungu tukamuombe Mungu rehema, tukasema tuingie katika muda ambao tunakuwepo nao mahali hapa, ni muda ambao uko limited. Kwa hiyo tunaweza tukaenda majumbani mwetu tukaendelea katika shughuli zetu, tukiendelea kuomba. Maombi tunayofanya hapa, tunakutanika, tunatiana nguvu, eh? Baada ya hapo kila mmoja anaendelea kujisimamia mwenyewe katika kumsihi Mungu, katika kumwomba Mungu. Haleluya. Katika zama ya leo mpendwa, usitegemee sana kuombewa. Haleluya. Ombewa, unatiwa nguvu, unainuliwa. Baada ya hapo unakaa wewe mwenyewe kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Na kwa namna hiyo utaepukana na mambo ya kudanganywa, utaepukana na mambo ya kulagaiwa, utaepukana na mambo na vurugu nyingi ambazo ziko katika ulimwengu wa leo. Wako wale wa kweli na wako wale wa uongo ambao wako kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kwao wao wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo utaepukana na hayo, kwa sababu utapokutana na situation kama hizo unakuwa unarudi nyuma sana, kwa sababu moyo unavunjika. Kumbuka moyo una shida, unatafuta suluhisho. Pale ambapo unakuta kwamba unasema ni suluhisho, kumbe sio suluhisho, ni tatizo juu ya tatizo. Haleluya. Ndio maana inatupasa kumwomba Mungu sana, na inatupasa kumwomba Roho Mtakatifu akatuongoze, akatutawale, akapate kwenda kutusaidia katika njia zetu zote, kwa sababu ni ahadi tumepewa, eh? Basi Mungu ni mwaminifu, anakamilisha ahadi yake. Basi sasa wapendwa, twende tukaingie katika maombi ya kuhakikisha tunafunguliwa miguu yetu, tunafunguliwa nyayo zetu. Amina. Tunapata kwenda kumiliki, tunapata kwenda kupiga hatua katika huu mwaka, tufike katika lile kusudi ambalo Mungu ametukusudia kufika. Amina. Tukapiga hatua kila mmoja wetu, kila mmoja wetu inapofika mwezi wa 6, inapofika mwezi wa 12, inapofika mwezi wa 11, basi tuwe kuna namna ambavyo tumepiga hatua. Tusikubali kubaki vile vile. Amina. Mungu wetu ni wa maongezeko. Tusikubali kubaki vile vile, na tujifunze kumshukuru Mungu kwa yale maongezeko yote ambayo Mungu anatujalia. Lakini pia tumuombe Mungu twenda kwa spidi kwa ajili ya utukufu wake. Amina.
Basi twende mbele za Mungu. Tutaanza kwa kuomba rehema kwa ajili ya vizazi vyetu, kuondoa kila aina ya uhalali ama vifungo katika maisha yetu. Kwa wale ambao yamkini ndio leo wamejoin kwa mara ya kwanza na hawakupata fursa ya kuweza kuingia katika maombi, basi twende tukaanze kwanza kwa kuomba rehema. Amina. Twende tukaanze kwanza kwa kuomba, tumuombe Mungu atusamehe kwa sababu tumemkosea. Ni katika jina la Yesu twende tukaombe. Amina. Lakini kabla hatujaingia katika maombi, hebu nikualike wewe ambaye uliokoka ukarudi nyuma, ama wewe ambaye haujaokoka kabisa. Karibu umpe Yesu maisha yako. Karibu ujiachilie mbele za Mungu, ukamwombe Mungu akakusamee makosa yako yote. Yamkini katika njia zako kuna namna ambavyo umemkosea. Yamkini katika njia zako kuna namna ambavyo haukuwa unaenenda katika njia za Mungu, na sasa unataka kurudi mbele za Mungu ili Mungu aingilie kati katika maisha yako. Karibu. Kwa wewe ambaye yamkini ulirudi nyuma kwa namna moja ama nyingine, pia karibu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, na kwa kuwa hii neema ipo leo, neema ya wokovu ipo leo, karibu katika hii neema, tuishiriki hii neema, tusiache neema hii ikatupita. Usiseme nitaokoka kesho, usiseme ngoja tu mimi niangalie huu wokovu ukoje ukoje. Wokovu sio dini. Haleluya. Wokovu sio dini. Wokovu ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wokovu ni kuacha dhambi na kusema na kwa kukiri wewe mwenyewe na kunyanyua mikono yako juu kusema ya kwamba mimi ni wa Yesu, mimi sitaki tena habari za dunia hii. Haleluya. Ili Mungu mwenyewe akapate kwenda kuingilia kati na kupata kwenda kutusaidia. Wokovu sio mzigo, hapana. Dhambi zetu ndio mizigo. Maovu yetu ndio mizigo, hiyo ndio tunayoibeba, ndio inayotutesa. Lakini wokovu sio mzigo. Amina. Kwa hiyo tuondoe ile fikra ambayo inakumba sasa hivi kusema ya kwamba ukiingia katika wokovu mambo ndio yanazidi kuwa magumu. Hapana, dhambi zetu na maovu yetu ndio yanakuwa magumu kwetu, ndio yanakuwa vifungo kwetu, lakini kwake Yesu, yeye nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, twende tukampokee Yesu, twende tukaokoke, twende tukamkabidhi Mungu maisha yetu. Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia. Neno la Mungu linasema hakuna hata mmoja aliyemtegemea Mungu akapata haya, akaaibika. Mtu wa Mungu, hautaaibika. Hakuna hata mmoja, kila mmoja aliyemwendea yeye Mungu, kila mmoja aliyemwendea Yesu hakumwacha. Kwa hiyo hata wewe hata kuacha. Haijalishi changamoto unayopita nayo na haijalishi chochote kile ambacho unapita nacho. Amina. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia katika jina la Yesu. Amina. Basi karibu, utaomba pamoja na mimi, utarudia maneno nitakayoyasema. Sio tu kurudia kama dini, sio tu kurudia kama desturi kwamba walokole wanafanyaga hivi. Rudia kutoka ndani ya moyo wako. Kama unajisikia ndani yako kuendelea kumwomba Mungu, kububujika ndani yake, endelea kububujika ndani yake. Lakini kikubwa tu ni kwamba fanya maombi haya kwa moyo. Haleluya. Usifanye tu kwa kukiri alafu basi ukaacha hapo. Hapana, fanya kwa unyenyekevu, fanya kwa moyo na Mungu atatusaidia. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Karibu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neno lako, nimelisikia. Ninaomba unirehemu dhambi na kunisamehe dhambi zangu zote. Ninakukubali na kukualika Bwana Yesu katika maisha yangu. Ninakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu katika maisha yangu leo. Ingilia katika maisha yangu leo. Badilisha maisha yangu leo, e Bwana. Ninaomba Mungu ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Ninaomba uandike jina langu katika kile kitabu cha uzima. Karibu katika maisha yangu leo, ukanitengeneze sawasawa na vile upendavyo. Niko mbele zako kama nilivyo Bwana. Mimi ni mtenda dhambi, nimekuja kwako wewe ambaye umetufia msalabani ili kwamba tuwe na uzima. Katika dhambi hatuna uzima, tuna mauti, lakini kwako Yesu mwenye uzima wote tuko na uzima tele, na ndio maana nimekuja kwako leo ili niweze nikapata uzima. Karibu Bwana Yesu katika maisha yangu. Ninaomba unipe neema ya kuishi katika wokovu bila kurudi nyuma wala kurudishwa nyuma. Ninaomba Niepushe na roho zote za malipizi na za visasi, kwa ajili tu ya kuona nimeokoka zikanirudia kunipiga ili nikate tamaa mapema. E Bwana, nipe moyo mkuu wa kutokukata tamaa, nipe moyo mkuu wa kutokukata tamaa. Ninaomba unipe Roho wako Mtakatifu akaniongoze, naomba unipe nguvu za Roho wako Mtakatifu akanisaidie ili niweze nikaishinda dhambi na chochote kinachonizinga mimi kushindwa kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru, ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mpendwa, hongera sana kwa uamuzi uliouchukua. Umechukua uamuzi ulio mwema. Basi sasa twende mbele za Mungu, twende tukamwombe Mungu, twende tukaendelee kumwomba Mungu. Utafuatisha kulingana na vile ambavyo nitaenda katika maombi haya, na wewe utafuatisha, sio kwa kurudia maneno yangu, hapana, kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Twende tukaombe Mungu, hatua zetu zikafunguliwe, tukaipige mbio ili kusiwepo na yoyote atakayetuzuia katika kutii kwetu. Amina. Sanda zozote zilizofungwa katika miguu yetu na katika mikono yetu zikafunguliwe katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu tukaanze kuomba rehema. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ninaomba rehema juu ya vizazi vyetu Bwana. Ninaomba ukaturehemu na kutusamee e Bwana, kila uhalali na kila vifungo katika maisha yetu Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha Mungu. Ninaomba ukaturehemu, ninakuomba ukatuoshe, ninakuomba ukatutakase Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuturehemu Bwana, chochote kile ambacho kimeonekana katika maisha yetu ambacho kimekuwa ni machukizo Bwana, ambacho kimesababisha vifungo katika maisha yetu, ambavyo vimesababisha vifungo Bwana, ambao ikasababisha nyayo zetu zikafungwa, nyayo za wapendwa wako zikafunga Bwana, katika jina la Yesu ninakuomba Mungu ukapate kwenda kuturehemu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutusamee. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kuturehemu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutusamee. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninaomba uturehemu Bwana, tusamee Bwana kila namna ambapo tumekukosea. Naomba rehema kwa ajili ya vizazi tulivyovitoka Bwana. Yamkini tumewekewa mipaka katika vizazi kulingana na familia tulizotoka. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninaomba utusamee, ninaomba ukatuoshe, ninaomba ukatutakase. Ninaomba Mungu ukapate kwenda kuturehemu. Tumekukosa Bwana, tunakiri ya kwamba sisi tu wenye dhambi. Ninakiri ya kwamba sisi tu wenye dhambi. Ninakuja mbele zako, ninasimama mahali palipobomoka Bwana. Ninaomba rehema kwa ajili ya wapendwa hawa. Ninaomba utusamee, ninaomba utuoshe, ninaomba ukatutakase Bwana. Ninaita damu yako Yesu ikapate kwenda kutuosha. Ninaita damu yako Yesu ikapate kwenda kututakasa. Ninaita damu yako Yesu ikatuondolee kila uovu Bwana. Bwana, ninaomba uturehemu. Tumekukosea Mungu, tumekukosa Bwana. Vizazi tulivyotoka Bwana vimeabudu miungu, nasi Bwana tukajikuta tumeingia katika hiyo laana Bwana. Naomba rehema, ninaomba toba. Dhambi nyingine nimezifanya mimi mwenyewe kulingana na kutokuelewa kwangu Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninaomba utusamee Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba uturehemu Bwana, wakumbuke watoto wako hawa Bwana. Tizama wako mahali hapa kwa sababu Bwana wanatamani kuona wakisonga mbele, wanatamani kuona hatua zao zikienda mbele, wanatamani kuona maisha yao yanaenda mbele Bwana, sio yanabaki mahali hapo hapo kila siku. Sio kila siku wanaona kama vile watu wengine ndio wanaotakiwa kufanikiwa, lakini wao hawatakiwi kufanikiwa. E Bwana, ninakuja mbele zako, ninanyenyekea Mungu, ninaomba rehema, ninaomba toba. Chochote kile ambacho Bwana ukikiangalia kwetu unaona ni machukizo, unaona ni machukizo Mungu, unaona ni kibaya Bwana, unaona ni kiovu machoni pako Mungu, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamee Bwana, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamee katika jina la Yesu. E Bwana, ninakuja mbele zako, ninakuomba ukapate kwenda kubariki kazi za mikono yetu. E Bwana, ukabariki kazi za mikono yetu Bwana. Tunafungua kila sanda zilizofungwa katika mikono yetu. E Bwana, umesema ya kwamba utabariki kazi za mikono yetu, lakini tizama, yamkini mikono imefungwa Bwana. Katika jina la Yesu ninakwenda kufungua kila sanda, sanda zilizofungwa katika mikono, zinazotuzuia kumiliki, zinazozuia watoto wako kufanya kazi, zinazozuia watoto wako kumiliki fedha, zinazozuia watoto wako kufanya kazi kwa bidii, kazi zao zinakosa kibali Bwana, kwa sababu kumbe sanda zimefungwa katika mikono. Hata wakipata chochote wanashindwa kukitumia vyema, wanashindwa kukitumia kwa kusudi ambalo ni lina kusudi lako ndani yako. Kumbe Bwana mikono imefungwa, kumbe mikono haiwezi kumiliki e Bwana, kwa sababu sanda zimefunga mikono. Leo ninakuomba Bwana ukabariki kazi za mikono yetu, huku tukifungua Bwana chochote ambacho kimefunga mikono yetu Bwana, sanda zozote zile za kichawi Bwana ambazo zimetufunga, ninakwenda kuzifungua sasa katika Jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimefunga mikono yetu tunakwenda kukifungua sasa katika jina la Yesu. Ninakemea roho zote za ucheleweshwaji katika jina la Yesu. Ninakemea hizo roho za ucheleweshwaji zilizoachiliwa katika hatua, ninazikemea sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru zikapate kwenda kuachilia sasa katika jina la Yesu. Hizo roho za ucheleweshwaji, hizo roho za ucheleweshwaji ninaamuru zikapate kwenda kuachilia sasa katika jina la Yesu. Yeyote anayezuia hatua zako zikapate kwenda kufunguliwa sasa, akapate kwenda kuondolewa sasa. Hizo roho za vizuizi vya kila namna vitoke na kuachilia sasa. Vizuizi katika hatua, vizuizi katika hatua, ninakemea hivyo vizuizi vitoke sasa katika jina la Yesu. Wanaotafuta kazi wapate kazi, wanaotafuta kazi za kufanya, biashara za kufanya wapate kazi, wapate biashara za kufanya, kazi zao zikapate kwenda kufunguliwa, kazi zao zikapate kwenda kupata kibali. Miguu ambayo imefungwa Bwana, nyayo ambazo zimefungwa Bwana, ninaondoa vizuizi vyote katika hatua. Kila kizuizi katika hatua ninakwenda kukiondoa. Sanda zilizofungwa katika miguu ambayo inafanya miguu ishindwe kwenda mbele, inafanya miguu ishindwe kupiga mbio, na kwenda kukata hizo sanda sasa. Ninaziteketeza kwa moto wa Yesu. Ninaziteketeza hizo sanda sasa. Ninateketeza kila sanda zilizofungwa katika miguu, kila sanda zilizofungwa katika nyayo, ninaziteketeza katika jina la Yesu. Ninaharibu hizo sanda sasa, ninaziteketeza sasa katika jina la Yesu. Ninafungua hiyo miguu sasa ikafike kule ambako imekusudiwa kufika katika jina la Yesu. Ninafungua hiyo miguu sasa, nyayo zilizofungwa zikanenewa, yamkini wengine nyayo zao zimefungwa mbali sehemu mbalimbali, yamkini zimefungwa kwa waganga, kwa washirikina, yamkini zimefungwa na wachawi. Kila nyayo iliyofungwa sasa ninaamuru ikapate kwenda kuachiliwa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Hizo nyayo zikapate kwenda kuachiliwa, ukapate kwenda kumiliki lile ambalo Mungu amekukusudia kulimiliki katika jina la Yesu. Ukapate kwenda kumiliki lile ambalo Bwana amekukusudia kumiliki kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninafungua hatua zako, ninafungua nyayo zako kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, zikapate kwenda kuachiliwa sasa, ukafike katika kusudi ambalo Bwana amekukusudia katika jina la Yesu. Ninaamuru ya sasa kila kizuizi yoyote anayezuia akatoke sasa katika jina la Yesu, akatoke katika njia zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Wakaachilie sasa wote, wakaachilie sasa vizuizi vya kila namna ving'oke, vitoke sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila kizuizi katika maisha yako ninaamuru kitoke na kuachilia saa hii kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Vizuizi ambavyo vinazuia tushindwe kwenda mbio, vinataka tuende kwa hatua ndogo ndogo, lakini Mungu ametukusudia tuende kwa mbio ili kusudi lake likapate kwenda kudhihirika, lakini pia ili utukufu ukapate kwenda kumrudia Mungu. Lakini tizama, wako wengine wamewekewa kwamba ndani ya mwaka mmoja waende wakapokee vitu ambavyo yamkini walitakiwa kuvipokea ndani ya miezi mitatu, lakini wao wameenda navyo mwaka mzima, mpaka unajikuta ya kwamba imani inachoka. Leo mimi ninasema mapenzi ya Mungu ndio yakapate kwenda kutimia, na wala sio mapenzi ya wanadamu, wala sio mapenzi ya adui, katika jina la Yesu. Hatua zako zikapate kwenda kufunguliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kusudi la Mungu katika maisha yako likapate kwenda kufikiwa katika jina la Yesu. Nyayo zako zikapate kwenda kufungua katika jina la Yesu, zikafunguke, ukafike katika kusudi lako, ukamiliki lile ambalo Mungu amekukusudia kumiliki. Nafungua na fahamu zako zikapate kwenda kuona sawa sawa, fahamu zako zikapate kwenda kuona sawa sawa, fahamu zikapate kwenda kuona sawa sawa, ukaone fursa katika jina la Yesu. Ukafike kule ambako Mungu amekukusudia kufika katika jina la Yesu. Utakayoyafanya yakapate kwenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ninayaomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mpendwa, hongera, ni hongera katika jina la Yesu. Usiachie hapa. Kama uko mahali pazuri na unaona ya kwamba unaendelea una moyo wa kuendelea kuomba, ndani yako unasikia mzigo wa kuendelea kuomba, endelea kuomba hata kama hauko mahali pazuri. Kwa wakati wako utakapopata muda, ingia katika maombi, uendelee kuomba. Kama utaendelea kuomba kwa kutumia klipu hii, kama utaendelea kuomba kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu, basi acha Mungu akapate kwenda kukuongoza, lakini usiachie hapa katika jina la Yesu. Haleluya! Endelea kuomba, endelea kuzama katika maombi. Mungu ni mwaminifu. Amina. Mungu ni mwaminifu, naye atakwenda kumfungua kila mmoja. Haleluya. Mungu aendelee kukutendea na Mungu aendelee kukutetea. Mpendwa, ninakuombea kwa Mungu kwa dhati kabisa ya kwamba huu mwaka usivuke hivi hivi, huu mwaka usiende hivi hivi, ukafike katika lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia, ukaende hatua kwa hatua. Haleluya. Na pia ninakuombea roho ya patience. Patience ni nini? Uvumilivu na perseverance. Usikatishwe tamaa kwa mapema. Haleluya. Ujitie moyo ndani ya Kristo Yesu. Mungu ni mwaminifu.
Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Napenda sana kusema hivi, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Bwana atatenda. Tengeneza ushirika na Roho Mtakatifu. Usiache kufuata kanuni na taratibu za Mungu ili uweze kuona matokeo. Lakini pia fanya ushirika na Roho Mtakatifu, omba bila kukoma. Haleluya. Takasa fahamu zako kila wakati ili adui asije akavamia fahamu zako. Ukivamiwa fahamu zako umepigwa, eh? Kwa sababu ndipo sehemu ambapo pana process mawazo katika fahamu. Sasa ukipata mawazo mabaya ukashindwa kuyatengua, yale mawazo yataingia, yatatengeneza mizizi yakakua, na sio kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo endelea kutakasa fahamu zako, endelea kuombea fahamu zako, endelea kuomba sawasawa na uongozi wa Mungu. Nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Usikatishwe tamaa na mazingira yote yanayoendelea. Mungu amekutunza hai, bado ana kusudi na maisha yako. Mungu amekutunza hai, bado analo la kuandika kwa ajili ya maisha yako. Ina maana stori yako ya maisha haijaisha bado. Sasa usienende sawasawa na kuzimu ambavyo inataka uende. Nenda na ile story ambayo, nenda na ile hadithi, nenda na kile ambacho kimeandikwa, lile kusudi ambalo limeandikwa juu yako mbinguni kule ambako umeumbwa. Usikubali kuangushwa kwa wepesi katika jina la Yesu. Mimi nasema heri ukafie vitani. Haleluya. Heri ukafie vitani. Endelea kupambana, endelea kupigana, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ili kwamba vita yako iwe na tija, ili kwamba vita yako iwe na ushindi mwingi katika jina la Yesu. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Mungu akutetee, na katika yote uendelee kuona wema wa Mungu katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu tumeomba. Na kwenda kinyume na roho zote za malipizi na za visasi. Roho zote za malipizi na za visasi kwa habari ya maombi haya ninakwenda kinyume kwangu na kwa wote watakaosikia maombi haya, kwangu na kwa wote wanaofuatilia kwa njia ya mtandao katika jina la Yesu. Kwangu na wote ambao tutafanya maombi haya, na kwenda kinyume na hizo roho za malipizi na visasi katika jina la Yesu. Hazina nafasi hizo roho zote za malipizi na visasi, ninazifunga, maana imeandikwa tutakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni. Na mimi sasa ninafunga hizo roho za malipizi na visasi kwa jina la Yesu. Hazitafanya kazi katika jina la Yesu, bali nafungulia kusudi la Mungu katika maisha yako mpendwa. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Ubarikiwe sana mpendwa, katika jina la Yesu,